Mheshimiwa William Daktari Samoei Kipchirchir Samoei Arap Ruto, mimi nimekuja kusimama na mimi nataka kushukuru Melissa TV kwa kukucha Mukuru kwa Reuben, bunge la mwananchi. Na sisi tumeanza hii bunge hivi majuzi, lakini kwa uwezo kwa Mwenyezi Mungu tumepata Melissa TV ndiye inakuja kuchukua mambo ya media kutoka Mukuru kwa Reuben. Kwa hivyo Mheshimiwa Kipchirchir, mahali popote huko utatuona sisi ni watu wa Mukuru kwa Reuben hapa chini. Lakini kuna maneno mawili nimesikia wengine wanapiga piga mdomo hapa. Wanasema ati wewe uende one term. Mheshimiwa Kipchirchir, mimi nakuambia usiogope kitu chochote my friend. Popote huko State House, kaa huko kabisa. Miaka yako wanasema ati one term, na mimi nakuambia miaka yako ni 10. Wale wengine wanatupigia mdomo hapa ati one term, ati one term. Wachana na hizi kunguni kidogo kidogo kidogo, mheshimiwa bwana Kipchirchir. Fanya kazi mheshimiwa, usiwe na uoga wowote. Na sisi ndio Wakenya na hii serikali yako tutailinda na mawe. Na wewe ukiendelea kupangusa bunduki siendelee kung'ara. Zile jela zote ziko nchini Kenya, anza kupangusa. Na tunaambia mheshimiwa nini Murkomen, popote kwa wewe ndio waziri wa intano. Na mimi nilikuwa nataka nikupee maneno mawili peke yake. Mheshimiwa Bwana Kipchumba Murkomen, hata wewe rara chicho moja, ingine chicho ingine wacha. Kwa sababu tumeona upuzi imejaa hapa nchi yetu. Tumeona watu wanaanza kukejeli serikali ile iko mamlakani. Na sisi kama Wakenya hatuwezi kubali vitu ya upuzi kama hiyo. Kuna mjamaa anaitwa ati viongozi wa rasmi wa upinzani. Ni nani sasa? Ni nani huyo? Ni nani huyo anajiita ati kiongozi rasmi wa upinzani?
Dorika Community Party.
Kama huyo mjamaa mwingine huyo Kalonzo Musyoka, huyo ndio mnasema ati kiongozi rasmi wa upinzani. Achague ichenga hata choo.
Ule mtu wa ndengu.
Huyo mjamaa mwingine si ni wa Ndengu. Kuna mwingine anaitwa Eugene Wamalwa, ako na mdomo kubwa kama ya punda. Sasa mheshimiwa Kipchirchir, huyo ndiye anakustua. Huyo ndiye anakustua my friend. Na wewe ndio kuna bunduki, na wewe ndio kuna jela, peleka watu huko ndani wakae huko. Mtu achagua ilima hata nchuku peke yake. Kwa Kisii wanatoka Kisii County wanaenda kulima Kitale. Ati imagine Eugene Wamalwa anakaa huko anatuambia ati yeye ni kiongozi rasmi wa upinzani. Anaenda kutoa mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto namna gani bwana? Hata tukiangalia Kipchirchir unakuwa na uoga kwa nini my friend? Usikuwe na uoga. Wewe unahitaji mambo matatu peke yake. Mheshimiwa Kipchirchir, mimi nakwambia, mimi kama Mkenya unahitaji mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza unahitaji jaji mkuu. Jambo la pili unahitaji nini? Unahitaji spika wa bunge. Ya mwisho ile unahitaji mheshimiwa Kipchirchir ndio 2027 utoboe. Nataka Raila Amolo Odinga ndio watatu. Ndio tusonge mbele. Jacob na wewe mahali huko kaa baba.
Ndio.
Sisi tuko nyuma yako. Sisi ndio supporters kwa chama cha chungwa.
Ndio.
Hakuna kitu chochote tunaogopa.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi kuogopa hizi kunguni kidogo kidogo hapa. Tunaanza kupiga piga mdomo hapa.
Ndio. Ndio.
Sisi hatuwezi pigwa mdomo na hizi kunguni kidogo. Hatuwezi kubali vitu kama hizo. Kwa hivyo papa popote huko kaa unyamaze. Kipchirchir mahali huko kaa nyamaza. Wewe ndio Kipchirchir mwenyewe. Kipchirchir Samoei Arap Ruto mwenyewe. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuapiri kwa hii serikali yetu, sisi tutawalinda na mawe. Na wewe pia upanguse bunduki. Ndio tuonane na hizi kunguni zinapiga piga mdomo. Mtu ameshindwa kujenga hata choo. Kalonzo amekaa 25 years kwa serikali.
Kazi yake ni ndengu.
Kazi yake kwa nini kwa serikali? Sasa nini amejenga? Hajajenga hata chochote. Rigathi Gachagua naye pia anaanza kupiga piga mdomo, na huyo mtu harufu yake inanuka Kenya nzima. Ndio mnatuambia ataenda kutoa Kipchirchir. Hiyo ni ngumu. Mtu mwingine achague ile hata nchuku peke yake. Eugene Wamalwa wa Kisii wanatoka Kisii wanaenda kulima mahindi, yeye kazi yake tu ni kutembea kwa magari juu. Ati ameweka gari mafuta ati anaenda kutembea. My friend, hatuogopi chochote. Kama ni kifo ilikuja siku moja na tutakufa siku moja. Thank you very much.